Hizi ni habari njema kwako wewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakukaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden.
Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni.
Mtazamaji wa Jay Media, hii leo niko hapa katika kijiji cha Igima. Ikumbukwe tayari wakulima wa zao la parachichi mkoani Njombe wameingia katika msimu wa mavuno wa zao hili la parachichi. Lengo la kufika hapa ni kuzungumza na wakulima ambao wanajishughulisha na kilimo hiki cha zao la parachichi ambacho kwa muda mrefu hivi sasa kimeonyesha matokeo kwa wakulima ndani ya mkoa wa Njombe. Na unafahamu kwamba mkoa huu sasa hivi umekuwa ni miongoni mwa mkoa ambao unazidi kupokea wawekezaji wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani ya nchi na hata nje ya nchi ambao wanakuja mkoani Njombe kuwekeza katika zao hili la parachichi. Na tayari wakulima wameanza kuja kuwekeza katika zao hili la parachichi mkoani Njombe. Na miongoni mwa taasisi ambazo zimekuwa zikijihusisha kusimamia wakulima wa zao la parachichi ni asasi ya Nishida ambayo yenyewe imekuwa ikiwasimamia wakulima hawa wa zao la parachichi. Kubwa zaidi ambalo pengine wakulima wamelifurahia ni kupanda kwa bei ya ununuzi wa zao lenyewe la parachichi, kilo moja ikinunuliwa kwa shilingi 2000 kupitia taasisi hii ya Nishida. Na hii leo niko hapa katika kijiji cha Igima nazungumza na wakulima, wao wanaeleza namna ambavyo zao hili pengine limekuwa msaada kwao, lakini pia wanaeleza namna ambavyo zao lenyewe huenda likaboresha maisha yao maradufu ya vile ambavyo tumekuwa tukiambiwa siku zote. Na nyuma yangu hapa unaweza kuona haya ni matunda aina ya fuete. Zao hili la parachichi linapatikana hapa katika kijiji cha Igima. Haya ni miongoni mwa matunda ambayo tayari pengine sasa hivi mkulima anaweza kuyapeleka sokoni, lakini kwa asilimia kubwa msimu wenyewe wa mavuno ndo kwanza umeanza, na kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yametokea mwaka jana, mvua zimechelewa sana kunyesha na sasa hivi ninavyozungumza tayari mvua zimekwisha anza kunyesha, ikiwa leo ni tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2022, mvua zimenyesha tayari. Wakulima mkoani Njombe wameingia mashambani kupanda, na wale ambao tayari walikuwa wameshapanda muda mrefu hivi sasa tayari wapo mashambani wanachuma. Na hii leo nimefika hapa kwa ajili ya kufanya uvunaji wa zao hili la parachichi. Kupata taarifa zote zinazohusu zao la parachichi, tembelea Jay Media uweze kujifunza zaidi kuhusiana na kilimo hiki cha zao la parachichi. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, asante.
Naitwa Abel Mgaya, ni mkazi wa kijiji cha Igima, ni mkulima wa parachichi kikundi cha Igima. Pia ni mwanachama wa asasi ya Nishida. Kwa kweli tumeupokea vizuri kwa kuwa msimu huu mpya wa mauzo ni kama mkombozi kwetu wakulima, ukizingatia zao hili la parachichi ndio linatuletea hela za kigeni, zinatusaidia kwa matumizi mbalimbali ikiwemo wanafunzi kuwapeleka shule, ikiwemo matumizi tu ya nyumbani. Ni zao ambalo ni mkombozi kwa kweli, tofauti na mazao mengine hususan mahindi, viazi, mbao, miti ya mbao. Ni kweli hili zao linatusaidia vizuri. Kwa leo nimebahatika kupata kreti 15 za matunda aina ya fwete. Nategemea wiki lijalo shule zinafungua kwanza, watoto wataenda shule bila shida yoyote ile, na nitawatimizia mahitaji yanayotakiwa, hata mimi mwenyewe kubaki na akiba kwa maana ya matumizi tu madogo madogo ya hapa nyumbani. Nikiwa kama mkulima nimeanza muda mrefu kidogo, mpaka sasa nina miche ambayo haipungui miche 400 ambayo naendelea kuihudumia na naendelea kutafuta mashamba nipande zaidi. Wastani wa miche 200, miche 200 hasi na hizi fwete tunazichuma Kuanzia mwaka jana, mwaka huu, nategemea mwaka ujao kama Mungu bariki, basi mazao yanaweza yakawa mengi zaidi. Toka nimeingia huku kwenye taasisi ya NISHIDA, Njombe Southern Highlands, kifupi NISHIDA, nimenufaika na mambo mengi. Kwanza elimu ya kilimo chenyewe cha parachichi. Zamani tulikuwa tunalimalima tu bila elimu, lakini sasa tumepata elimu na masoko tulikuwa tunaona kama haiwezekani ukiwa na matunda mengi utauzia nani, lakini kupitia taasisi hii tumepata masoko na wateja wanakuja karibu kila siku wanataka matunda. Tunakuwa matusi wenyewe wakulima. Ni kama ndoto vile, maana hatukutegemea kwamba bei hizi zingeweza kutufikia sisi wakulima, lakini kupitia masoko yanavyozidi kufunguka na bei zinazidi kupanda. Kwa hiyo tunashukuru kwa bei hizi nzuri, tunafarijika. Kwa kweli kiufupi, zao hili watu wamelipokea kwa mikono miwili, na si zao la kubabaishia tofauti na mazao mengine. Kwa hiyo wakulima wengi yani wamelipokea, wanazidi kupanda kwa wingi zaidi, ili baadaye waje kuwa na maisha mazuri. Maana tumelima viazi, tumelima mahindi, ni miaka takribani miaka kama 10 na kitu toka nianze kulima viazi na mahindi, sijapata yani nini ninashika mkononi kwamba nimelima nimeuza mahindi, nimelima nimeuza viazi, nimeshika hiki mkononi, hapana. Lakini parachichi nimepata hata mwanga wa kusema nina uwezo wa kumsomesha mtoto. Ya soko linavyokuwa na uhitaji na matunda yakawa yapo mengi, ndio soko linavyozidi kufunguka. Maana wateja wengi sasa watakuwa wanajua kwamba tukienda mkoani Njombe tunapata matunda ya kutosha, tofauti na pale nyuma kwamba mtu tu akitaka kontena moja alikuwa anazunguka vijiji vingi na pengine asiweze kufanikiwa kujaza kontena moja la tani 22. Lakini kwa sasa kupitia tu wakulima wanavyozidi kufunguka na masoko yanazidi kufunguka, wateja tutawapata. Ya serikali tunaishukuru kwanza, tunaishukuru serikali maana kama taasisi wanatujua, taasisi ya NISHIDA wanatujua, na kama wakulima wa parachichi wanatujua, ndio maana na serikali imeingia. Kwa mfano mkoani Njombe serikali imeingia moja kwa moja kwamba hili zao ni zao la mkakati. Kwa hiyo naona tupo pamoja, tuzidi tu kushikana ili kuboresha matunda tunayozalisha yawe na ubora zaidi. Na serikali pengine ikiwezekana, kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zipo baadhi ya maeneo, kwa mfano maji ya kumwagilia sehemu nyingine yanasumbua. Wangetuletea misaada pengine ya kuchimba visima, kama kuna mabonde sehemu ya kutega, tungepata msaada hiyo, basi hii kilimo tungekifanya kwa tija sana. Ya serikali itusaidie tukipata mikopo, kwa mfano sisi wakulima wa parachichi, yani itapendeza sana, itapendeza sana, maana idadi kubwa ya wakulima ni wakulima wale wadogo wadogo ambao ndio wanaanza sasa. Kwenda mbali zaidi ni kama bado, lakini tukipewa sapota na serikali ya mikopo, tukakopeshwa kwa zile riba nafuu, basi tunaenda na serikali ikapata mapato ya kutosha. Yani kuboresha mashamba, kwa mfano kumwagilia, tuweke miundombinu ya maji, kuboresha kiujumla mashamba ya parachichi zetu.
Naitwa Christina Israel Mgaya, mimi ni mkazi wa Igima. Mimi kwa kweli tangia nilipoanza kilimo cha parachichi nanufaika kwa kweli, wanangu nasomesha vizuri na maisha yangu kwa ujumla yamekuwa yana unafuu kuliko nilivyokuwa nategemea zao la mahindi. Saa hizi kwa kweli ninapata unafuu sana, naona maisha yangu yapo vizuri.
Kupitia zao la parachichi. Mimi kama mwananchi wa Igima na waasi wenzangu, wananchi wenzangu wakazi wa Igima, tufunguke sana kwenye kilimo cha parachichi. Kwa kweli kilimo cha parachichi kinalipa, na hili shirika linalonunua parachichi kwa kweli linanunua kwa bei nzuri, ambalo hata we mkulima utafurahi bei zao. Unaweza ukawa na shina moja, kwa kweli linakupa mafanikio mazuri. Unaweza ukapata pengine mchumo tu wa kwanza unatoka na 100,000, labda kama hajazaa vizuri 50,000 kwa mchumo mmoja. Ina maana zaidi ya hapo utaendelea kunufaika zaidi kulingana na zao linavyozidi kuendelea kukua vizuri. Mwaka hadi mwaka kipato kinaongezeka kwa kweli. Kwa kweli tumeupokea vizuri, isipokuwa tunaomba serikali itupatie pembejeo tuweze kuendelea kuzalisha zaidi zao la parachichi, maana pembejeo zipo juu. Kwa kweli tunashindwa hata kuhudumia vizuri parachichi zetu zikatoa mazao mengi. Tunaomba msaada serikali itupunguzie bei za pembejeo ili tuweze kuendelea vizuri na hiki kilimo cha parachichi. Kwa kweli maisha yangu kwa ujumla kweli yamekuwa safi. Maana nilikuwa nafikiria huko nyuma, maisha yangu kwa jumla kule nyuma nilikuwa nategemea sana vibarua, nikapalilie vibarua kwa siku nipate pengine shilingi 5,000 au 3,000, nayo haitoshelezi maisha yangu. Kwa saizi kwa kweli nafurahia sana, hata hivyo nimechelewa na mashina yangu kama matatu hivi, ila yamenipa ufahamu wa kuongeza tena kupanda, kuongeza bidii ya kupanda parachichi. Kweli mchumo wa kwanza nimepata kama 50,000 kwa mashina matatu, ila natarajia mchumo ujao naweza nikapata kama 100,000, ambayo kweli 100,000 hata ningelima mahindi upatikanaji wa 100,000 ulikuwa ni mgumu. Hata 50,000 tu ilikuwa haifiki. Kwa kweli hii kampuni ya Nishida imetupa mafanikio makubwa. Maana kuna aina ya parachichi ambao wananunua bei kubwa ambayo ni aina ya hasi. Hiyo kwa kweli kama sisi wakulima tumefurahi, maana bei zao ni nzuri, kwa kilo wananunua shilingi 2,000. Na hii ambayo ni wesu wananunua kilo shilingi 800. Tunategemea nayo watatuongezea bei. Kwa kweli tunaomba waendelee kutufikiria sana sisi wakulima, maana kwa kweli maisha yatakuwa bora pengine tukisaidiana kwa hilo. Tunaomba kweli Mungu awatie nguvu, tuwe kitu kimoja, wenzetu wafanyabiashara na si wakulima. Kwa hilo kwa kweli tutashukuru, maana maji saa hizi imekuwa ni shida huko shambani. Ndio maana hata mazao yanapungua shambani kulingana na maji yamekuwa machache machache. Maana zao hili la parachichi linahitaji sana maji, na ukimwagilia sana mavuno ndivyo yatakavyotoka mengi. Kwa hiyo tunaomba msaada sana, watuboreshee miundombinu ya maji pamoja na pembejeo, watushushie bei ili tuweze kwenda na wakati.